Ni asante kwa ajili ya siku hii ya leo, mfalme wa wafalme. Matendo yako ni ajabu, himidiwe kwa ajili ya siku hii uliyoifanya. Tunakuabudu na kukuadhimisha. Asante kwa kuwa umetupa neema ya kuwepo nyumbani mwako siku ya leo, na ukaseme nasi sasa. Funike kila mmoja na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako ya ajabu. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya neno lako. Wewe ni Mungu na wala hakuna aliye kama wewe. Heshima na utukufu na uweza na enzi zina wewe Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo sema nasi Bwana, amen. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14, neno ambalo lipo katika kalenda zetu za Kiinjili za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Yohana mlango wa kwanza mstari mmoja tu wa 14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen. Naomba tukae. Haleluya. Biblia inasema katika siku hii ya pekee ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kichwa cha somo au kichwa kinachotuongoza katika siku hii ya leo ya Christmas kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa, nasema Yesu amezaliwa. Haleluya. Haleluya. Yesu amezaliwa. Haleluya. Na katika kitabu hiki cha Yohana ndicho ambacho kimsingi leo Roho wa Bwana amependa vyema tuweze kutafakari habari za ujumbe wa neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wake, na utukufu huo ni utukufu kama mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Amejaa mambo mawili, neema na kweli. Haya ndiyo mambo ambayo yamo ndani ya Mwokozi wa ulimwengu. Amejaa neema na kweli, tukauona utukufu wake kama utukufu wa pekee wa mwana atokaye kwa Baba, alikaa kwetu. Na hapa ndipo unabii wa nabii Isaya unapotimia, pale anaposema, tazama bikira atachukua mimba na atamzaa mwana wa kiume, na jina lake anaitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na Mungu pamoja nasi ili atende yale ambayo sisi tumeshindwa kuyafanya. Mungu hayuko pamoja nasi kwa sababu ya yale tunayoyaweza. Yupo pamoja nasi ili atende yale ambayo sisi tumeshindwa kuyafanya. Lakini tangu mwanzo, hata kabla ya Yesu, Mungu alitaka relationship, aliweka uhusiano wa binafsi kati ya sisi wanadamu pamoja naye. Na kama ningetamani kuhubiri asubuhi ya leo ili ufahamu uzito wa hilo neno alilosema, neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, naye amejaa neema na kweli. Haleluya. Au kwa lugha tafsiri rahisi, Bethesda ni Kiebrania na kwa Kiingereza ilikuwa ni house of mercy, house of grace, nyumba ya neema au nyumba ya huruma. Hebu nisome pamoja ili uweze kujua Mungu anatamani akiwa katikati yetu ayafanye yale ambayo sisi hatuwezi kuyafanya, na hayo ndiyo ambayo yalimsababisha Yesu kuzaliwa. Ngoja nisome kwa haraka katika kitabu cha Injili hiyo hiyo ya Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye lango Penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Sio jamii ndogo, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Biblia inasema nao ni vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na kama hiyo Biblia ni ya kwako, ule mstari wa 7 pale yule mtu aliposema mimi sina mtu wa kunitia birikani, piga mstari hapo, pana strong message ya siku hii ya leo. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku ya Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi, hata sasa mimi ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kumtaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu kuwa ni baba yake, akajifanya kuwa sawa na Mungu. Haleluya! Na hapa ndipo ambapo ninapata ujumbe maalum kama salamu ya Christmas unaosema mimi sina mtu wa kunitia birikani, alisema mtu aliyekuwa amepooza. Haleluya! Biblia inasema kwa sababu alizaliwa mwana wa Mungu, kwa vile unabii wa Isaya unasema atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu, ambaye wale waliokaa katika uvuli wa mauti nuru kuu imewazukia na mwanga wa ajabu umegusa maisha yao. Palikuwa na mtu katika hilo birika la Bethsaida, ambalo hilo birika la Bethsaida lilikuwepo Jerusalem katika mlango unaoitwa mlango wa kondoo. Kwa nini unaitwa mlango wa kondoo? Kithiolojia unaitwa mlango wa kondoo kwa sababu ndipo ambapo kondoo wa kuteketeza walikuwa wanauzwa. Kwa hivyo hekaluni Jerusalem, sadaka ilikuwa si ya kutoa kwa njia ya bahasha kama leo tunavyofanya. Ilikuwa ni kondoo na ng'ombe na mbuzi na hua, na hapa palikuwa pana kondoo. Wafanya biashara wa Jerusalem walikuwa wanapeleka kondoo hapo kwenye mlango wa kondoo, kwa sababu wale wanaokuja kutoa dhabihu watanunua hao kondoo na kwenda kutoa sadaka hekaluni. Biblia inasema palikuwepo na birika la Bethesda ambalo relationship, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Na kwa nini Mungu pamoja na watu atende yale ambayo wanadamu wameshindwa kufanya? Biblia inasema palikuwepo na hilo birika ambalo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwepo, mamia kwa maelfu, ni zaidi ya hospitali ya Apollo India. Nilikuwa naongea na mtu Mmoja ametoka Apollo juzi akaniambia kwa siku wagonjwa wanaoingia Apollo ni wanaweza wakaingia hata zaidi ya wagonjwa mpaka 3,000 wanapoingia India kwa ajili ya matibabu. Na hawa wanasema hawa wagonjwa, Biblia inasema ni umati mkubwa, jamii kubwa ya wagonjwa, vipofu, viwete, watu waliopoza, watu wenye magonjwa mbalimbali walikuwa wamekusanyika hapo, kwa sababu kuna wakati malaika alishuka kutoka mbinguni akayachukua yale maji, na mtu wa kwanza kushuka katika hilo birika. Birika kwa Kiingereza ni pool. Sasa walijenga katika hilo hekalu mahali ambapo palikuwa ni pa kuoshea nundu pamoja na visu mara baada ya dhabihu kutolewa katika hekalu la Jerusalem. Na hiyo pool ya Siloamu au hilo birika la Siloamu, wagonjwa wengi wakawa wanakuja kwa sababu malaika alishuka akayatibua maji, na wale waliokuwa wa kwanza kuingia katika hayo maji baada ya kutibuliwa alipona. Kitheolojia tunasema pengine malaika aliposhuka alisababisha tetemeko kama wakati wa Yesu katika kaburi lake, na hapo palipotokea tetemeko, mtu wa kwanza yale maji yakitikisika, mtu anayeingia anapata uponyaji. Kibiblia haielezi ni mara ngapi kwa siku, ni mara ngapi kwa juma, ni mara ngapi kwa mwezi, au ni mara ngapi kwa mwaka, lakini watu waliokuwa wakingoja walingoja birika lipate kutimuliwa. Haleluya! Biblia inasema malaika alishuka akayagusa hayo maji, akayatibua hayo maji, na watu wakapokea uponyaji. Kama ningekuwa ninazungumza hapa na wachungaji na watumishi wa Mungu, ningesema zipo nguvu za Mungu ambazo Mungu anatazamia. Kwanza Biblia inasema katika ule mstari tuliosoma, amejaa neema na kweli. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Kwa hiyo kama ningekuwa ninasema na watumishi leo, ningewaambia duniani kuna nguvu za Jehova zimejaa kwa kiwango cha tele, na Mungu anamtafuta ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni mtumishi atakayesimama na atumike katika hizo nguvu ambazo zimejaza ulimwengu na zinatazamia kupata mtu wa kuzitumia. Biblia inasema yeye anatafuta mtu wa kusimama mahali palipobomoka. Haleluya! Biblia inasema malaika alikuja akatibua hayo maji. Si kwamba kulikuwa hakuna Mafarisayo, si kwamba kulikuwa hakuna makuhani, si kwamba kulikuwa hakuna madhabahu. Wale walikuwa wanasimamia tu taratibu za dini, wakati nguvu ya Mungu ikiwa pale inasubiri na ina desire, ina hamu na inatamani watu wapate kupokea. Pigieni Jehova kwa sababu mbingu na nchi zimejawa utukufu wake. Haleluya! Nguvu. Biblia inasema malaika walikuja kutibua maji. Kitheolojia ni kwa sababu hapakuwa na mtu. Malaika wanashuka mbinguni kutibua maji kwa sababu hapakuwa na mtu. Makuhani walikuwepo, walivaa majoho yao, makanzu yao, kila siku walitakasa sana, lakini hawakuwa na muda wa kumtafuta Mungu alafu wazibebe nguvu za Mungu kuipelekea jamii ya mkutano mkubwa ambao wanangoja kutoka kwa Jehova. Haleluya! Biblia inasema hivi, malaika aliposhuka akatibua maji, kulikuwa kuna mtu amekaa hapo miaka 38. Miaka 38 amepooza. Hakuwa na uwezo wa kujigeuza, hakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya birika, hakuwa na uwezo wa kusogezwa. Amekaa hapo kwa miaka 38. Makuhani wapo, wanaokuja kutoa dhabihu wapo, wanaouza kondoo wapo, lakini huyu mtu amekaa miaka Labda niende taratibu upate kuelewa kile ambacho nataka nikwambie asubuhi ya leo. Haleluya. Huyo mtu amepooza. Ndugu zake walimpeleka hapo hospitalini. Maanake ndio hospitali kuliko ya Apollo hii ya leo. Na walipomfikisha hapo hospitali, wakakaa naye kwa wiki moja labda au kwa mwezi mmoja pengine, kwa uvumilivu wao. Walipoona kila mara wanasongwa, wanashindwa kumweka kwenye birika, watu wengine wenye nguvu kuliko wao wanawahi. Biblia inasema waliondoka wakamwacha. Mwaka wa kwanza ukapita, amebaki pale amelala. Mwaka wa pili ukapita, amebaki pale amelala. Mwaka wa tatu ukapita, amebaki pale amelala. Mwaka wa nne ukapita, amebaki pale amelala. Na mwaka ukapita, na mwaka mwingine, na mwaka mwingine, mpaka ikafikia miaka 38 akiwa pale. Ni umri wa mtu aliyezaliwa akaenda chuo kikuu akapata digrii ya kwanza na ya pili, na ameoa au ameolewa, bado huyo mgonjwa yuko birikani. Kwa nini? Hapakuwa na mtu wa kumtia birikani. Biblia inasema ninamwona huyo mtu akiwa na vidonda mguu, akiwa na vidonda mgongoni, kwa sababu amelala kwa muda mrefu, amepooza, hana mtu wa kumgeuza. Ndugu zake wamemwacha, baba yake amemwacha, mama yake amemwacha, ndugu zake wa karibu wamemwacha, marafiki zake wamemwacha. Amekaa hapo analaani usiku na mchana, akijigeuza kwa shida kubwa, akiuguza majeraha, akiwa na mateso. Anasema, mimi kama nikifa, huu ugonjwa utarudi kwenye familia yetu. Kaka yangu wa kwanza ataugua ugonjwa huu, na kaka yangu wa pili, na dada yangu, na mama yangu. Mimi nikifa, ugonjwa huu utarudi kwenye familia yetu, na watoto wao na vizazi vyote wataugua kama mimi, kwa sababu wameniacha. Hapakuwa na mtu wa kumpa chakula, hapakuwa na mtu wa kumsaidia mavazi. Miaka 38 mavazi yanachakaa, blanketi linachakaa, godoro linachakaa. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Miaka 38. Mimi bado sijafikia miaka 38. Kwa hiyo tangu sijazaliwa mpaka nahubiri mkutano wa Injili, mpaka nahubiri na kuwa mchungaji wa usharika wa Kariakoo, bado huyo mtu amelala. Biblia inasema ndugu zake wakamwacha, marafiki waliokula naye wakamwacha, jamaa wa karibu wakamwacha, mke wake akaolewa na mtu mwingine, watoto wakamwacha kwa sababu hana msaada kwao, akabaki kwenye birika. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Haleluya! Wakamwacha hapo. Ninamwona akijigeuza kwa shida, ninamwona akijaribu kuingia kwenye hilo birika kwa sababu amepoza, na kuna watu ambao ni viziwi lakini wana macho, wana viungo vyao, wanapita juu yake, wanamkanyaga tumboni, wanarukia kwenye hilo birika kila siku, kila wiki, kila mwaka, miaka 38. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukiona unacheka, ukiona kuna siku Mungu amekuruhusu ukacheka, cheka mpaka mwisho. Halafu ujiulize, hivi nimeweza kuchekaje? E Mungu, mbona mimi ninacheka wakati kuna watu wanaoomboleza? Na katika hilo litakuletea self discipline ya kujua kwa hakika upo kama ulivyo kwa neema ya Kristo Yesu peke yake. Dunia ina machozi mengi, dunia ina maombolezo mengi, dunia ina misiba mingi, dunia ina mashaka mengi, dunia ina mateso mengi. Akakaa hapo Ndugu zake wanakuja wananunua sadaka, wanamwacha pale, wanakwenda kutoa dhabihu na wanaondoka nyumbani. Makuhani wanafanya hivyo na wanaondoka nyumbani. Mwaka wa kwanza watu wakisherekea, yeye hana sherehe. Biblia inasema watu wakishangilia sikukuu, yeye hana sikukuu. Watu wakiwa wana furaha, yeye hana furaha. Amekaa hapo na Jehova alijua yuko pale, na mbingu zilijua yuko pale, kwa sababu Biblia inasema Yesu alipofika, hali akijua ya kwamba amekaa hapo miaka 38. Nataka nikwambie, pito lako lolote na machozi yako, hata kama ni kidogo, mbingu zinajua. Kwa sababu ni Mungu alisema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeyaona machozi yao. Kama unapita kwenye mapito, kama balozi wa nyumba kumi hajui, hata mume wako hajui pengine, hata watoto wako hawajui pengine, hata nchi haijui pengine, hata mchungaji hajui, lakini mbingu zinajua ya kwamba ni wapi unapita, na Jehova atakutumia msaada katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hali akijua amekaa hapo miaka 38, Biblia inasema Yesu akafika akamwambia, je, wataka kupona? Akamwambia sentensi yenye huruma, na ndiyo ambayo asubuhi ya leo inakuwa ni strong message na salamu ya Christmas, anaposema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Wataka kupona? Anamwambia mimi sina mtu wa kunitia birikani. Wengine wana jamaa, wengine wana marafiki, wengine ni vipofu tu wanaweza kutembea, wengine wana miguu, wengine wana nguvu ya kusimama, wengine wana hiki, wana hiki, wana hiki, lakini mimi sina mtu wa kunitia birikani. Ayayayaya, Yehova akamwambia, sasa kama hauna mtu yatosha, wala hautaingia birikani. Hapo ulipo simama, jitwike godoro, ondoka. Ayayayayayayaya, piga makofi kwa vigelegele. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikuambie hakuna mtu wa kukutia birikani, lakini Jehova yupo kukutia birikani. Hata kama wamekuona leo haufai, lakini mbele za Mungu unafaa na unathamani na ni wa ajabu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka niseme hata kama wakiniacha, hata kama hakuna mtu ananisalimia, hata kama wamefuta simu yangu katika simu zao kwa sababu ya mapito ninayopita, ninamjua mteteaji wangu yu hai, Jehova ndilo jina lake, na mbingu zitapeleka msaada wake. Ndugu zangu wapendwa, katika Christmas hii nataka niwaambie na tena niseme wazi, usiinue macho yako kuangalia wanadamu. Msaada wako hautoki kwa wanadamu, msaada wako unatoka katika jina la Bwana. Ukiangalia wanadamu utaishia kulia, ukiangalia wanadamu utaishia kuomboleza, ukiangalia wanadamu utaishia kuachia laana. Lakini nataka nikwambie, heri umwangalie Jehova Bwana wa kwa sababu hatakuacha katika msiba ulionao. Mume anaweza kukuacha sawa, mke anaweza kukuacha ndivyo, watoto wanaweza wakakuacha sawa, jamii ya waamini wanaweza wakakuacha sawa, lakini Jehova hatakuacha. Yeye amesema amekuweka kwenye kiganja cha mikono yake, ni kama mboni ya jicho lake, hatakupungukia mchana, hatakuacha usiku. Ngoja niseme na watu wanaofurahia matatizo ya watu wengine. Kuna watu mabingwa ambao mtu akipata tatizo, kama ameokoka kwanza, walokole wanaweza wakasema amepigwa na Bwana.
Kuna mahali alitenda dhambi, amechapwa kiboko cha Mungu. Tunajua ndugu huyu alikuwa haendi katika ushuhuda. Tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi apate kutuinua tena. Aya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 . Wanadamu wanaweza kutusemea mabaya, wanadamu wanaweza kutulaani wawezavyo, lakini kama mbingu zinanibariki, hawa na wafanye wanavyoweza kufanya. Nitamngoja Jehova peke yake, nitazingoja mbingu, kwa sababu msaada wangu unatoka kwa jina la Bwana amejaa neema na kweli. Pigieni Jehova makofi mengi na vile. Ndugu zangu wapendwa, Krismasi haijalishi imekuja imekujaje, nina matembele au nina dagaa kauzu, haitajalisha. Nimevaa nguo mpya au sikuvaa, haitajalisha. Nimefanya biashara au sikufanya, haitajalisha. Nimefanikiwa au sitafanikiwa, haitajalisha. Nimependeza au sikupendeza, haitajalisha. Nimepinda au nimenyoka, haitajalisha. Ninajua neno moja tu ya kuwa Mwokozi wangu amezaliwa, na pale ambapo mimi siwezi kufika, yeye atanifikisha. Haijalishi watu wamenisema kwa kiwango gani, haijalishi watu wananichukia kiasi gani, haijalishi wamenisengenya kwa namna ipi, lakini ninajua neno moja tu. Ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, asema Bwana wa mabwana. Kama hayo mawazo anayokuwazia yeye ni amani, atadestroy mawazo ya watesi wako, mawazo ya maadui zako, mawazo mabaya ya maadui yatakuwa yameangamizwa, kwa sababu mbingu zinaniwazia mawazo ya amani. Yesu akamwambia neno, wataka kupona? Akasema sina mtu wa kunitia birikani. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kuna wanadamu ambao wakati mwingine wakitoa msaada wanaweza wakatangaza kuanzia ukoo, kizazi cha baba mpaka cha mjukuu, ni mimi nilisaidia, ni mimi nilimsomesha, ni mimi nilifanya hivi, sawa. Lakini once mbingu zinaposema, wengine wakiwa wanasubiri kuingia birikani, wewe hautaingia birikani. Hauna haja ya kwenda kwenye maji. Wengine wanaingia birikani, wanaondoka wameloa, wanapita katikati ya mji wakiwa wameloa. Yeye aliambiwa hautaondoka ukiwa umeloa, utaondoka ukiwa mkavu. Alikuwa ni mtu wa kwanza kutoka kwenye pungo Siloam, kutoka katika hilo pungo la Bethsaida akiwa hajaloa. Na mimi nataka niwaambie, utakuwa wa kwanza kutoka pale kwenye jaribu na mateso na magonjwa. Hautatoka kama wengine walivyotoka, utatoka special. Mwambie jirani yako natoka special. Special. Natoka kivyangu vyangu Bwana. Kuna wengine sijui mmetoka huku, kama wewe umetoka, umetoka kivyako, na mimi nitatoka kivyangu vyangu. Macho yako yataniona, wala sio mwingine. Natoka kivyangu. Kuna wengine wanataka mpaka tutoke wote. Mtu anasema eti kama hauna digrii moja, hauna digrii mbili, hauna digrii tatu, kama mtaji wako sio milioni 100 mpaka Kariakoo sasa hivi changamoto. Wewe umetoka kivyako, umelowanishwa na maji. Mimi nitakutana na Jehova, atanitoa kivyangu. Wengine wanasema mpaka uhubiri unahitaji hiki na hiki, unatakiwa kipawa. Ulivyotoka wewe sitatoka hivyo. Wala mtoko wako usifanye ni formula ya kutoka. Ninatoka kivyangu. Wale makuhani walikuwa wakikaa pale, malaika alikuwa akija anatibua, iwe Sabato iwe sikukuu, malaika akija alikuwa haulizi siku. Na wale walikuwa wakiwaona wale wakitoka wameloa maji, wanajua huyu ni malaika, sheria yake. Ngoja niwaambie, Mungu wa Israeli, sheria yao wanayo, torati yao wanayo, Sabato, akabaki na sheria yake ya dini, akifikiri na wengine watatoka hivyo. Siku hiyo ulikuwa ni mtoko wa tofauti. Mwanaume mkavu, amevaa viatu vyake, amejitwika godoro, hajaloa, amekaa pale miaka 38. Makuhani walimjua, Mafarisayo walimjua, wanasheria walimjua. Amekuja mwanaume apitaye wanaume wote, jina lake ni Yesu, amejaa neema na kweli, amekaa kwetu, tumeuona utukufu wake. Nasema jamani, Yesu yupo, tumeuona utukufu wake. Mwanaume ametoka na mtoko wake wa design, amejitwisha godoro kavu, yeye mwenyewe mkavu. Makuhani wanashangaa, ha, mbona umejitwisha godoro leo siku ya Sabato? Mwanaume anapita katikati ya hekalu mkavu, ametoka kivyake vyake, amevunja historia ya tangu hilo birika liwepo. Hajawahi kutoka mtu ndani ya birika akiwa mzima bila kuloa maji. Huyu alianzia hapo. Asubuhi ya leo nataka niseme na watu, utatoka kivyako vyako. Wamekuacha haijalishi, wanakusema vibaya haijalishi, utatoka kivyako vyako. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele. Kuna watu wamesomea digrii za uchumi, na sisi tunawaheshimu sana wachumi, tunawaheshimu sana na digrii zenu za uchumi, lakini msio wachoyo. Someni, lakini msio wachoyo. Sasa digrii ya uchumi sasa hivi tukiangalia takwimu za uchumi, influence yake, ni vigumu kwa maisha ya Mtanzania sasa hivi kujenga nyumba kubwa ya milioni 100, milioni 200, labda uwe fisadi. Nakwambia hatutakuwa mafisadi, tutatoka kivyetu vyetu na tutajenga hata milioni 500, hata milioni 1, kwa sababu Jehova. Sijawaona watu ambao wanataka kutoka kivyao vyao, ni hawa ambao wangeweza kusimama wakapiga makelele na mashangilio. Haya. Piga high five kwa jirani yako, mwambie ninatoka kivyangu vyangu. Watu wengine wamekaa pale wanaangalia formula. Ni mpaka tumuone mtu ameloa na maji ndio tutaamini ya kwamba, mpaka tumuone mtu amevaa ana kitambi ndio tutaamini ya kwamba ana pesa. Tutaona mtu ambaye kidogo amekuja na gari hapa ndio tutajua. Naamini tutaangalia mtu ambaye ana umri fulani ndio tunaamini. Nataka nikwambie, sio habari ya umri, sio habari ya wakati, sio habari ya kabila, ni habari ya Jehova, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Utatoka kivyako na watu watashangaa. Haleluya! Biblia inasema neno la ajabu. Yesu Kristo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwenda Yerusalemu, lakini hakwenda kutembelea palace, hakwenda ikulu kwa mfalme, hakwenda supermarket, hakwenda hoteli ya kitalii. Ilikuwa ni wakati wa sikukuu, ninyi mnafahamu Christmas kama hii, watu wengi wanakuja, wanakwenda kupumzika hotelini. Hata familia zingine wamehama nyumbani kwao, wameenda kukaa hotelini, hawataki kupika, wanataka waagize vyakula viletwe. Kwa nini? Ni sikukuu. Yesu alipokwenda Yerusalemu ilikuwa sikukuu. Watu wengine wako hoteli za kitalii, watu wengine wako Ngorongoro, wengine wako Manyara wanashangaa wanyama, wengine wanapanda mlima Kilimanjaro. Kila mmoja anafurahi, mwingine ana switi, ana hani, ana dali, kila mmoja ana design ya kwake. Watoto wanasema dadi, watoto wanasema mami, kila mmoja ana furaha yake. Katikati ya sikukuu, ndugu wa wale wagonjwa wako kwenye mahoteli makubwa, jamii na marafiki ya wale wagonjwa wameenda hotelini wanastarehe, wameenda kwenye sherehe ya Pasaka hekaluni. Biblia ninayosoma inaniambia Yesu Kristo ni wa ajabu, na ndio maana anasema amezaliwa mtoto kwa ajili yetu. Badala ya kutafuta hoteli, badala ya kwenda kwa mfalme Herode akijijua yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Biblia inasema alitembelea wagonjwa katika birika, mahali ambapo pana harufu. Kwa sababu niambie, huyu ambaye ni Harufu ya mnuko wa mwanadamu akasema ni mbaya. Kila siku anatupenda, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, halafu amejaa neema na kweli. Hebu mpigieni huyo Yesu mwenye moyo wa huruma. Wanaweza wakakuacha watu, kwa kweli wanaweza wakakuacha watu, na ukijua ya kwamba watu wanaweza kukuacha, ni hapo utakapopata matatizo. Ukiwa hauna shida leo kama Christmas, no, una marafiki wengi. Leo una marafiki wengi, na wengine watakuja kwa ajili ya pilau, na wengine kwa ajili ya machalari, na wengine kwa ajili ya ubwabwa, na wengine kwa ajili ya kitimoto, kwa sababu una uwezo. Lakini hata nikiongea na wale ambao Christmas hii imewajia kiupande upande, kama una mgeni pengine hata hawajakualika, usiogope. Kama haujaalikwa, mbingu zitatembea. Mahali ambapo watu hawapiti ndipo ambapo Yesu anapita. Wengine wakiwa wanakwenda kwenye hoteli, Yesu alikwenda kwa watu wasiojiweza, aliwatembelea hapo, akakabiliana na changamoto ya harufu mbaya, lakini akaenda akawaambia, na akamwambia yule ambaye ananuka zaidi katika lile pool of Siloam, nani ya Bethesda, katika ile birika la Bethesda, aliyekuwa ananuka kuliko wote ni yule wa miaka 38. Wajana na wajuzi alikuwa angalau ametoka nyumbani na nguo zake nzuri. Aliyekuwa amekidiana mausaha ni yule aliyekaa pale miaka 38, amelala pale chini, vidonda vimevuja uvundo wa usaha mpaka godoro limeingia usaha na uvundo. Yesu alienda hapo hapo. Na hapo ndipo ninapotaka niseme, ndugu zangu wapendwa, haijalishi hali yangu nayo niona nayo kwa nje, haijalishi hata kama nimetenda dhambi, yeye anaweza kunisamehe tena. Haijalishi hata kama mimi ni mgonjwa, anaweza kuniponya tena. Haijalishi nimepita kwenye mapito ya machozi, yeye atahangaika na hao walioachwa. Sijui naongea na watu wangapi asubuhi ya leo wangepiga makofi mengi na vigelegele. Akapita mahali ambapo wengine hawatapita. Na mimi nitakwambia, mahali palipodharauliwa, mahali palipoachwa, mahali ambapo watu walikataa, ni sawasawa na neno la Mungu linalosema hivi: lile jiwe walilolikataa waashi, mainjinia wa kujenga wakasema hili jiwe limepinda, limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Na mimi nataka nikwambie, pale palipokataliwa asubuhi ya leo, nia ya Yesu kuja ulimwenguni ni kusababisha yale yasiyowezekana kwa jinsi ya kibinadamu yawezekane kwa jinsi ya kimbingu. Haleluya! Taratibu zipo, lakini Yesu Kristo ni juu ya taratibu zote za wanadamu. Mipango ya wanadamu ipo, lakini Jehova ni zaidi ya mipango yote ya wanadamu. Jana nilifurahi sana. Mtu mmoja alifika ofisini kwangu, anatoa sadaka yake ya shukrani. Ananiambia, mchungaji, niliteuliwa kukaimu nafasi kubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikapimwa katika kukaimu, baadaye nikateuliwa kushika hiyo nafasi, alafu nikapewa na kipindi kingine cha kuthibitisha uteuzi, na baadaye kabisa nikaandikiwa barua ya kwamba nimeteuliwa rasmi sasa katika hiyo nafasi kubwa sana katika mfanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaniambia kilichonileta kanisani kutoa shukrani, sikuwa na referee, sikuwa na godfather, sikuwa na mtu wa kunipeleka. Asubuhi ya leo nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, mtafika mahali ambapo wanadamu hawakutazamia ya kwamba utafika. Kama ni kiwango cha upako, utashangaza fellowship unayoabudu nayo. Yaani kiwango cha upako ambacho utakipata, wana fellowship watasema huyu mwenzetu ametoka wapi? Mbona ana upako kuliko? Kwa sababu watashangaa kuliko walivyowahi kushangaa. Hata kanisa unalosali watashangaa kwa kiwango kile cha upako, kwa sababu neema ya Jehova imejaa. Si tu kwamba neema hii ni neema ndogo, neema yake imejaa. Kulikuwa na sheria iliyokuwa inapinga hiyo neema. Biblia inasema wale makuhani wakakasirika kwa sababu ya sheria inayokataa neema. Wale ni wanasheria wakamwambia sio halali kubeba godoro siku ya Sabato. Sio halali. Mtu amekaa hapo kwa mateso usiku na mchana miaka 38, umekutana naye Inavyosema na si mbingu zinavyosema. Hiyo ndio ilikuwa tofauti. Lakini taratibu za dini hazitazuia uwezo wa Bwana wa mabwana na uwezo wa Mungu wa majeshi kuwafungua wale watu waliofungwa. Sijui kama ninaongea na watu wangapi asubuhi ya leo. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao wanasema nikivaa joho la kichungaji na kuanza ibada, haliwezi kuvuliwa hili joho mpaka kieleweke. Halitavuliwa mpaka kondoo mmoja amefunguliwa. Siwezi kuvaa joho nikaja hapa na nikaenda nikavua joho la kichungaji nikapata na upepo na nikanywa na juisi, nikaenda kwetu nimewacha watu ni wagonjwa, watu wana matatizo, watu wana msongo wa mawazo. Hapa kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyempigie Jehova makofi ya kutosha. Yaani nikivaa joho nikivua dini, ashafunguliwa mtu, ashaponywa mtu. Haiwezekani. Haitawezekana. Makuhani walikaa na sheria miaka 38. Mtu anahitaji, mtu ameponywa, badala ya kufikiri kwamba ushangilie pamoja, anasema no, umebeba godoro siku ya Sabato. Miaka 38 na siku ya Sabato. Ukimwona mtu yoyote au ni Mluteri au sijui ni mtu wa dini gani, anasema tunaona nguvu ya Mungu inatuharibia tamaduni zetu. Huyo mtapeli mwambie akaanzishe chama chake cha siasa mahali. Hatumhitaji kanisani. Tunahitaji watu ambao wanamhitaji Bwana wa mabwana. Biblia inasema katika Zaburi ya 104, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na sisi tunamtaka Jehova na nguvu. Ningesikia watu wakimpigia Jehova makofi mengi. Kwa hiyo wakamchukia Yesu. Yesu akaenda akawaambia, matapeli wakubwa ni Baba yangu anatenda kazi. Ndio maana kuna jua, kuna mwezi. Siku ya Sabato ninyi mnapata jua, mnapata mwanga, mnapata hewa, mnapata upepo. Matapeli ni kama Baba yangu anaitenda kazi, hata mimi ninatenda. Wakabakia kushangaa. Lakini si hivyo tu, hao makuhani siku ya Sabato, kwa sababu neema na kweli ni kwa mkono wa Kristo tu. Mwanadamu ambaye yuko nje ya Yesu, hakuna ukweli wala hakuna neema, na hakuna neema, hakuna ukweli pasipokuwa na neema. Kwa sababu utapeli wa hawa makuhani ulikuwa huu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo pamoja na Marko ya kwamba makuhani walihesabiwa, walifanya kazi ya kutoa jasho siku ya Sabato na haikuhesabiwa kwao kuwa ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Haleluya! Wao walikuwa wanachinja wale kondoo, wanatoa jasho, wanakatakata kondoo, ng'ombe, wanatumia mashoka, wanachanja kuni, wanawasha moto. Jasho linawachuruzika kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya kutimiza ibada ya Sabato. Lakini walipoponywa mtu tu bila hata kutoa jasho, wakahoji. Yesu akawaambia, ninyi ni vipofu na hamwezi kuongoza vipofu wenzenu, mtatumbukia katika mashimo ninyi wawili. Biblia inasema amejaa neema na kweli. Neema na kweli ni ule udhihirisho wa haki na utakatifu na uwezo wa Mungu na kazi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na sasa nataka nihubiri kidogo juu ya sheria. Tunaposema amejaa neema na kweli, tunamaanisha nini? Sheria inamuua mtu, sheria inamfunga mtu, sheria inamzingira mtu. Kwa bahati mbaya, kuna watu hata wameokoka, badala ya kuifurahia neema ya wokovu wanaishi kama wako kwenye gereza la Guantanamo. Wanaishi kwa taabu kweli. Hiki hapana, hiki sio. Na wengine walimweza Kakobe. Wanamweza kabisa kina mama wale, mimi nawakubali. Sheria ni kufunga vitambaa. Okay. Ofisini tuko na mawigi, kazini tuko na marasta, saluni tunahudhuria. Tukifika pale mlangoni kwako Kakobe, wanafunga vitambaa. Na wengine hata wangefungia pale Mwenge afadhali. Utawakuta wengine pale pale wanashuka pale kituoni. Mwanadamu utamweza kwenye sheria? Akina mama na wapendeze kwa mawigi yao, wapendeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Isiyobebeka. Ninyi mko wapi? Mmeokokea Biblia ipi na Yesu yupi kwa msalaba gani? Kama sheria ilikuwa inaweza kuwaokoa watu, Yesu alikufa wa kazi gani? Utakuta sheria hiki hatugusi, hapa hatuendi. Nimeshangaa. Nasikia kabisa watu waliokoka tena ambao ni wa maana, wanasema, wanahubiri, wanasema hata kama una duka, sio kila mtu anakuja dukani kwako unamuuzia kitu. Mimi ningetamani niwe na duka niuzie majini yote ya Zanzibar, majini ya Pemba, majini ya Kusini, majini yote uza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Eti kuna maajenti, kuna watu wanakuja. Tukiwa tumeokoka hatutauliza tunamuuzia jini au tunamuuzia mtu. Kama Jehova amesema mbingu na nchi ni mali yake na utajiri uliomo ndani mwake, asikutapeli mtu yeyote. Nimeongea kwa digrii ya juu, hata makofi najua mtapiga kwa shida, kwa sababu mmeweka maukuta ya sheria ya wokovu. Wewe unaogopa kumuuzia mtu kwa sababu ni mchawi. Sasa wewe umeokokea nini? Ungetakiwa umuuzie huyo mchawi kama anapeleka kuzimu, baba yake kule kuzimu akiona kama ni katoni ya nguo, aone moto unashuka na damu ya Yesu Kristo, amwambie rudisha, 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 umeenda mahali ambapo sipo. Tunataka tusikie wachawi na mapepo wakisema I salute you sir, I salute you madam. Tulikwenda mahali ambapo hatukupaswa kwenda. Narudia kusema sio ninyi mtakimbia mapepo, ni mapepo yatawakimbia. Hata mapepo yanafahamu. Katika Qurani kuna sura inaitwa sura ya Tilmajini. Tumesoma Qurani sisi tuone. Ile sura ya Tilmajini inasema katika vitu ambavyo jini linasimama mbali ni mahali ambapo anatajwa Yesu. Na wanasimama umbali gani? Wanasema tunasimama umbali ambapo mtu mwenye futi 6, futi 7 na mnene kabisa ataonekana kama wembamba wa nywele wa kichwa. Distance. Mahali Yesu alipo na mahali majini alipo. Na wale wataalamu wa majini na wote wanaofahamu wanajua ndivyo ilivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwache viwokovu vya woga. Yaani paka tu sasa jamani, sasa paka tena katokea wapi? Paka huyo mchungaji paka. Wewe shindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Paka kulia usiku sio ajabu. Mimi nampenda mchungaji mmoja, wachawi walikuja wakashika kitanda chake wakakigeuza. Mchungaji alipoamka akajikuta kitanda kimegeuzwa, akasema tafadhali, nina usingizi na nimechoka kumtumikia Bwana tangu asubuhi. Mje mrudishe kitanda kikae sawa sawa, sitashuka kukigeuza. Wakaja wachawi wakakigeuza na wakapiga saluti, I salute you sir, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hivi viwokovu wokovu vya kuogopa mapepo vinatoka katika Yesu yupi? Vinatoka kwenye msalaba gani? Zinatoka katika Mwokozi yupi wa ulimwengu? Hebu muulize ndugu yangu, umeokokea wapi mpendwa? Maana tuulizane. Pengine umetoka kwa Bari Yesu, maana kuna na mabari Yesu. Pengine kuna mahali ambapo umepata wokovu ambao unakutia hofu. Lakini wokovu nilionao mimi ni wokovu ule wa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawataka wanaume kama Elia watakao wakusanya wachawi elfu nyingi. Aliwakusanya wachawi 8,000, 9,000 National Stadium. Akaambia nyie wachawi na waganga simameni hapo. Nataka nimthibitishe Yehova El Shaddai, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Nataka Mungu wako apate kuthibitika. Haleluya! Hiki hatugusi, hiki hatuwezi, hapa hatuendi, gari hii hatupandi, wengine hawafiki mahali fulani, njia fulani hawapiti. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Una Yesu yupi? Yesu yupi? Yesu yule tuliyejua sisi. Nataka niseme habari za Yesu aliyepita njia ambayo wanadamu hawaipiti, na hiyo ilikuwa ni njia ya makaburini.
Kulikuwa kuna mwenda wazimu ambaye amefunga hiyo njia, alikuwa na mapepo 3,000. Mwanaume alipita katika hiyo njia na akatimua hayo mapepo. Jina lake ni Yesu. Vile vitu ambavyo unafikiri vyovyote ni vya sheria, bandika mkono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasema na ninyi wafanyabiashara wa Kariakoo ambao hata mmekuwa mkitoa pesa kwa mkono wa kushoto, eti ukitoa kwa mkono wa kulia kama ni chuma ulete ameondoka nayo. Wengine mnaweka hela hapa, hizo hapo chenji yako uondoke. Mtilie mfukoni kwenye pochi, mwambie mpe na mkono, nenda kwa jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Msichanganye changanye mambo. Haleluya. Msichanganye changanye, mpigie Yehova makofi mengi. Haya ya ya ya. Msichanganye changanye mambo. Nataka niseme majumba ambayo hayaishi watu kwa sababu yamevamiwa na mapepo. Nataka niwaambie watu wa ibada hii ndio mnaopaswa kukaa kwenye hayo majumba. Wengine mnahamishwa mtaa. Nyumba hii niliyopanga ni nzuri lakini inapigwa pigwa na mapepo, mchungaji inabidi ni hapa. Nimekutana na mtu mmoja ananiambia nimepita kwenye mapito mengi mpaka nimeambiwa jina langu la ukoo nilibadilishe. Wewe. Oh, hey mandele, mambo gani? Oh, tate mwana. Yaani wewe ni Yesu yupi mliyeokokea? Ni Yesu yupi aliyezaliwa kwenu? Kama ni huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, nataka niwatabirie nikisema mtapita kama vifaru vya Wamarekani. Mahali ambapo hapapitiki wewe utapita, kwa sababu amesema I am the way, the truth and the life. Mimi ni njia, ni kweli, ni uzima. Ndipo ninaposema pita popote, nenda popote, ishi popote, kwa sababu mbingu na nchi zimejaa utukufu wa Jehova. Ay. Hata kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, kwenye tunguri, utukufu wa Yehova uko pale. Na ukifika wala usihangaike kusema kuna wengine mmeokoka, mnafika wanasema mbingu hazifunguki, paa la juu na la chini. Hilo paa mnalohangaika nalo na anga la kati na la juu mnalokunja kunja wala hamlifahamu. Biblia inasema yeye yuko pamoja nasi, Imanueli. Kwa hiyo hapa nilipo yuko pamoja nami, sina haja ya kupaa kwenye anga, yeye yuko pamoja nami, nitamwitia Jehova. Watu wamejazwa hofu, wanakwenda kwa hofu, wanaishi chini ya hofu. Wanaompokea Mwokozi katika Christmas ya mwaka huu, nasema hofu bye bye. Haleluya! Mashaka bye bye, misiba bye bye. Hakuna mtu wa kukutia birikani, ni kweli, lakini Jehova yupo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, usiogope katika kitu chochote, usiogope. Halafu kukutana na watu wanaogopa ogopa, waambie mchungaji wangu kile ni kisiki, na ametuambia tusiogope kwa sababu tunaye Jehova Elishadai, Bwana wa mabwana. Unatishwa, unaogopeshwa na vitu ambavyo huvioni na vingine unaviona. Usiogope, simama sawa sawa. Na ukisimama mahali, simama sawa sawa mbele za Bwana. Haleluya! Ndipo ninapomaliza asubuhi ya leo nikisema neno hili la Injili kabisa, ya kwamba kama watu walimwacha huyo pale, Jehova hatamwacha pale. Kama wengine walikwenda hotelini, Jehova hatakwenda kupumzika. Kama wengine wamekwenda kupumzika na familia zao, yeye ananihangaikia usiku na mchana. Na ndiyo maana niko nyumbani kwake kumwabudu hata asubuhi ya leo. Haleluya! Kwa hiyo unasema kuna mahali ambapo utakwenda, sio watu watakupeleka, sio degree itakupeleka, sio afya yako itakupeleka, sio qualification yako itakupeleka, sio jina lako litakupeleka, sio jina la baba yako litakupeleka, sio jina la ukoo wenu litakupeleka. Jina la Bwana wa mabwana peke yake. Ayayayaya. Kama kuna watu ambao mwaka huu wanatamani kufika mahali Kiupako, kihuduma, kimaombi, kibiashara, kiuchumi, kifamilia. Kuna mahali ambapo unatamani kufika, usingebaki umeketi chini, kwa sababu ikiwa wengine wameshindwa kukufikisha hapo, Jehova atakufikisha. Pigia Yehova makofi, pigia Yesu, pigia Yesu, pigia Yesu makofi. Ukiwa umesimama, ngoja nikupe ushuhuda mfupi, alafu nataka kuingia kwenye maombi kwa muda mfupi. Simama kwa miguu yako. Siku ya Alhamisi nilikuwa na huduma ya kichungaji nyumbani kwa naibu waziri Dr. Mwakyembe. Nilikwenda pale kwa ajili ya maombi na ushauri wa kichungaji. Nilikaa naye masaa 4. Ametoka India, ni mzima, hajambo. Hiyo ndo salamu ya kwanza. Kwa nini tuliomba? Tuliomba katika madhabahu hii, tukamwambia Jehova, Jehova, hafi mtu hapa kwa jina la Yehova, kwa jina la Yesu. Tukakataa mauti. Nataka niwahakikishie amerudi Mwakyembe, hajambo, hana homa, hana malaria, mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini kile ambacho ameniambia mchungaji, naomba usimama kila madhabahu ukishuhudia ni hiki. Daktari aliyekuwa anamtibu India ni professional wa magonjwa aliyokuwa nayo kwa dunia, bingwa wa dunia. Alifika mahali akamwambia Dr. Mwakyembe, hapa kama una Mungu umtafute Mungu, na mimi nina Mungu wangu, kesho nitaanza kuvaa kitambaa chekundu. Alifika mwisho. Unajua Wahindi wana miungu yao, kila ukoo, kila nyumba ina, hata mume anaweza akawa na Mungu wake na mke akawa na Mungu wake. Akaja kesho yake anasema hapa amebaki Mungu peke yake. Na mke wake akatupigia simu, mchungaji, hapa imebaki Mungu peke yake. Tukatangaza kwenye ibada ya Morning Glory, watumishi wa Bwana waombaji wakaomba, amerudi ni mzima na anaendelea kuwa mzima na hajambo, na maprofesa wa Apollo wamemshangaa Jehova. Mpigie Mungu wangu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Hapakuwa na mtu wa kumtia Mwakyembe birikani akawa mzima, lakini alikuwepo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapakuwepo na profesa anaweza kukutibu, lakini yupo Yesu Kristo, profesa wa maprofesa na Bwana wa mabwana. Yeye jina lake anaitwa Mimi Niko Ambaye Niko. Simama tuombe. Nyosha mikono yako juu, tunataka tuombe kwa ajili yako. Nataka niombe tu uimbe kurasi hii ya usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Fungu moja tu. Alafu omba jambo lolote ambalo unaliona, ambalo unatazamia kumwambia Bwana this Christmas, Jehova, hatua nyingine moja. Na kama ulimtembelea yule mgonjwa, nitembelee na mimi Jehova. Usinipite Mwokozi. Yesu.
Mwambie Jehova neno, mwambie asikupite, asiwapite watoto wako, asipite huduma ile ambayo Mungu ameiweka ndani mwako, asipite utumishi ule ambao Jehova ameweka ndani, asikupite katika biashara yako na kazi zako unazofanya, asipite familia yako this Christmas. Acha Mwokozi akaonekane. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na uhimidiwe na libarikiwe jina lako. Asante kwa sababu Bwana hautalipita kanisa. Wale watoto wako ambao wako hapa, hata ikiwa hawana qualification, hawana mtu, hawana uwezo, hawana mahali, hawana kitu wanachokitazamia cha kuwafikisha pale wanapotamani kufika, lakini wewe Bwana utatufikisha. Maono ya watoto wako yatatimia, mipango yao itatimia, njia zao zitatimia. Mahali ulipokusudia wafike, watafika Bwana. Pale ulipotazamia tuwe, tutakuwa Jehova. Wapandishe usiku, wapandishe mchana, wainue alfajiri, wainue kila siku itwapo leo, mahali mahali wakauone utukufu wako na uweza wako na nguvu zako. Wabariki Bwana wa mabwana, wabariki mfalme wa wafalme. Ninawaombea wagonjwa katika ibada hii na kusihi wakapate kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa yote achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya machozi, kila aina ya msiba, magonjwa ya kila namna, toeka kwa jina la Yesu. Jivumbe katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu. Tangu sasa, tangu leo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako, hata wale wanaolia this Christmas. Wengine wamepoteza nyumba, wengine wamepoteza mali, wengine wamepoteza hata familia. Baba, futa machozi yao. Ninawaombea, fanya makao mapya ndani mwao, wafikishe pale ambapo mbingu zinatamani wafike. Jehova, bariki kuingia na kutoka kwa watoto wako. Ifanye sikukuu ya Christmas ikawe sikukuu ya furaha kwao, wakashangilie, wakawe na amani, wakawe na furaha, maana wewe ni Bwana na hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, amen. Inua mikono yako juu kabisa, mikono ya shangwe, piga makofi ya Christmas, piga makofi ya sikukuu, piga makofi ya kuzaliwa Mwokozi, piga vigelegele vya shangwe. Jesus, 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 Jesus. Ni wewe uliyezaliwa Bwana. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana.